Daniel Simiyu na Brillian Chepkorir ndio mabingwa wapya kabisa wa mbio za nyika humu nchini baada ya kutamba katika fainali ya kitaifa ya mbio za nyika zilizoandaliwa hii leo jijini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu.
Anavyotuarifu mwanahabari wetu Steve Keter, sasa wanariadha wengi wanalenga mashindano ya viwanjani na ile ya barabarani baada ya kamilika kwa msururu wa mbio za nyika.
Makabiliano makali yalishuhudiwa katika fainali ya mbio za kilomita 10 upande wa wanaume, huku wanariadha tajika wakitoana jasho. Daniel Simiyu wa kikosi cha polisi aliwatufulia washindani wake kivumbi katika hatua za mwisho na kushinda mbio hizo kwa muda wa dakika 30 na sekunde 48, huku Nixon Kogei wa kikosi cha KWS akimaliza wa pili sekunde 4 baadaye, naye Simon Ngatha wa eneo la kati akiridhika na nafasi ya tatu.
I thank God for today. Competition ya leo haijakuwa rahisi because it was many people and every region has alikuwa na mtu best wao. Kushinda kwa leo, this is my preparation for marathon next month. I'll be heading to Seoul Marathon in Korea, whereby I am aiming to be in the podium.
Katika upande wa wanawake, Brillian Chepkorir wa kikosi cha magereza alionyesha umahiri wake na kuandikisha ushindi kwa muda wa dakika 34 na sekunde 29, huku Maureen Chepkoech wa eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa akimaliza wa pili sekunde 3 baadaye, naye Stacy Ndiwa wa kikosi cha polisi akifunga tatu bora.
Jua ni kali, but tumeng'ang'ana, nimeshinda, nashukuru Mungu. Next na prepare kwenda half marathon, but sijaambiwa ni wapi, but very soon.
Lona Cherono kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa aliibuka kidedea katika mbio za kilomita 6 kwa chipukizi upande wa wanawake, naye Kelvin Kiprop akishinda mbio za kilomita 8 kwa chipukizi upande wa wanaume. Bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 800 Emmanuel Wanyonyi alishinda mbio za mzunguko wa kilomita 2 upande wa wanaume, naye Purity Chepkirui akishinda mbio hizo upande wa wanawake.
Kuchukua nambari wa kwanza. Sikuwa natarajia naweza chukua nambari wa kwanza siku ya leo. Nilikuwa nasikia mwili si yangu, ilikuwa nzito, lakini niliweza kukick kwanza 150 nikaweza kuchukua nambari wa kwanza siku ya leo.
Fainali ya leo inaashiria kukamilika kwa msururu wa kitaifa wa mashindano ya mbio za nyika, huku wanariadha wengi sasa wakilenga mashindano ya ndani ya uwanja na mbio barabarani. Steve Keter, NTV Michezo.